Kuna watu wako Tanzania, wao hawataki kusema ukweli na hawataki kusikia ukweli. Yaani wao wameumbwa tu hivyo kwamba hawataki kusema ukweli na hawataki kusikia ukweli. Hii ni tatizo kubwa sana nimeliangalia baadhi ya Watanzania, kwamba wao wameshajimilikisha kwamba wao ni watu wema watakatifu, yaani wamewekeza kwa watu maneno ya kuwadanganya kwamba wao ni watu wema, ni watakatifu sana, kitu ambacho si kweli. Na unapojaribu kunyoosha maneno, jambo la kwanza wanakuambia kwamba wewe. Kuna mtu mmoja bado anaendelea kunipigia, ni mtu mjinga sana, namweleza leo, ni mtu mjinga sana, ananiambia Mwaipopo, wewe utawala huu ukipita, utawala unaokuja utafanywa kama alivyofanywa Sabaya. We kijana, na bahati nzuri ninazo nani zako zote. Mimi unifanya kama alivyofanywa Sabaya. Mimi sio kiongozi wa serikali. La kwanza, mimi si kiongozi wa serikali. Mimi situmwi na kiongozi wa serikali, situmwi na kiongozi wa chama. Nazungumza mimi kama Mtanzania mzalendo. La pili, unifunge mimi kwa hatia ipi? Kusani kuuliza, unajua kuna vitu vingine vya chuki tu, kwamba jambo hilo hilo akilisema fulani linakuwa nongwa, akilisema mtu fulani linakuwa sawa. Hatuwezi kuishi namna hiyo. Wewe hata watu walioko serikalini kwenye mamlaka za nchi wana akili mbovu za namna hiyo, kwamba jambo akisema fulani liwe sahihi, akisema fulani liwe ni hatia, iwe jinai, iwe mada. Haiwezekani tuishi hivyo. Jifunze kuvumilia. Na nataka niwakumbushe, kuna watu wako ndani ya serikali wa mamlaka makubwa sana, lakini wavumilivu, wanavumilia. Rais, waziri mkuu, makamu wa rais, IGP, mkuu wa majeshi, mkurugenzi wa usalama, wako viongozi wakubwa kubwa ndani ya serikali. Lakini mnapowasema vibaya na kuwatengenezea brandi mbaya, kuvunja heshima zao, wana wake zao, wana watoto, wana marafiki, wana ndugu, mnawadhalilisha kweli kweli, lakini wanavumilia. Mfano nilimwona Heche anasema huyu waziri mkuu gani? Heche anasema huyu waziri mkuu gani? Waziri mkuu amekuwa kazi yake ni kusuluhisha ndoa, hiyo ndio kazi yake. Sasa sio kumdhalilisha mtu huko. Wewe uone kama unamdhalilisha waziri mkuu? Hivi ni kweli waziri mkuu ndio anayafanya wewe kusuluhisha ndoa? Ina maana afanye kazi za nchi? Kwa nini umvurugie brandi yake? Lakini akitokea mtu akimsema Heche kwa yale tena ubaya ule anaoufanya, basi inakuwa nongwa. Unaanza kuambiwa wewe mwehu, wewe una akili. Sasa jamani, angalia hata hivyo mfano Mchungaji Msigwa alivyokuwa Chadema mwanzo, alikuwa mtu mzuri sana kwa Chadema. Akasema anakwenda CCM, Msigwa akawa mbaya sana. Amerudi Chadema leo Msigwa akawa mzuri. Sasa hamuoni kwamba nyinyi akili zenu hazina mwelekeo? Kumbe nyinyi mnamthamini mtu hata akiwa amebeba ndoo ya kinyesi, madamu yuko Chadema tu basi ni mwema, ni mzuri. Sisi hatufanyi mambo ya kijinga namna hiyo. Sisi tunasimamia ukweli. Hata ukiwa popote, kama wewe ni mkweli, ni mtu mwema, utabaki kuwa mwema. Hey, kuna watu wanajitahidi sana kuvunja heshima za watu. Hiyo haikubaliki bwana. Sasa jana nimesema kwamba Lissu kwa tuhuma zilizotoka kwa baadhi ya watu na watu wa chama chako wewe mwenyewe kwamba wewe ni mwizi, unahujumu watu, unakula mapesa ya chama. Alafu Mnyika akasema pesa ni za chama. Jana nikaona mwandishi mmoja ameita pressure, anasema kwamba watu hawajadili matone matone, zile unazozifata wewe, zile pesa ukifata upewi wewe. Kwenye mkutano mkuu Kigoma mliweka kamati kuu, sijui mkutano mkuu, viongozi wetu wa Chadema walikuwepo, watu wakalalamika. Watu wakalalamika kwamba wewe tayari umeshafanya Chadema ni mradi, pesa yote unatafuna wewe na kagenge kadogo ambako kana kupigania, kana kuhami wewe. Baadaye ikasemekana, narudia tena, ikasemekana mfanya biashara mmoja anaitwa Nilesh. Narudia tena, ikasemekana, kwa sababu watu wakiwa na watu wao huwa hawataki watajwe. Sasa namna hii hatuwezi kwenda nchi namna hii. Kama tutakuwa tunawachukia watu kwa sababu eti hawa watu wako CCM, tuwachukie CCM, tuichukie, hapana. Mimi hiyo sikubali kufanya ushenzi wa namna hiyo bwana, hata siku moja, hata siku moja, hata siku moja. Sasa watu utakuta wengine wanatengeneza chuki tu kwa Mwaipopo, mradi chuki tu, na hii ndio inayotuharibia Watanzania tuliokuwa wengi, baadhi yetu. Hii kitu ndio inatuharibia. Mtu anakuwa na chuki tu basi, hataki kusimamia ukweli. Inasemekana Nilesh alimpa dola 200,000 John Heche. John Heche na hapa katikati ni kweli alisafiri. Sasa la msingi Heche alete pasipoti yake ikaguliwe kama haina visa ya South Africa. Hili ndilo la kwanza. Ikikutwa na visa ya South Africa tuambie alikwenda kufanya nini na alienda kuonana na nani. Hii dunia ni kijiji, huwezi kudanganya watu. Na inasemekana aliondokea Nairobi, baada ya kutoka hapa akatua Nairobi, Nairobi ndio akakata tiketi ya kwenda South Africa. Kumbe safari yake ya kwenda South Africa ni kwenda kuonana na Nilesh, ambaye Nilesh amekuwa na tuhuma. Sio mimi jana, nanukuu maneno yanayosemwa, sio mimi. Mimi naripoti. Sasa hatujasikia upande wa Nilesh na yeye kukanusha kwa haya aliyotuhumiwa jana. Akanusha kwa haya yanayotuhumiwa jana kwamba yeye alitoa dola 200,000. Na huyo kijana alikuwa anasema habari hizi jana ni mwandishi mkongwe mzoefu, na yeye alikuwa Chadema, anaijua Chadema. Sasa mimi Mwaipopo nikasema hivi, mtu kama John Heche umeanza kukutwa na makando kando ya namna hii, hivi kwa akili ya kawaida tu una mdomo gani na nafasi gani tena kusimama kwenye chama chako kumshawishi mtu akuamini wewe na chama chako? Kwa mtu wa kawaida atakuamini kwa lipi tena kama nafasi hii wewe hujapata uongozi wa aina yoyote wa utendaji wa kiserikali? Alafu mtu mwingine mjinga goigoi, mjinga goigoi. Unajua unaweza ukawa mjinga, ukielimishwa ujinga unakwisha. Jambo baya ni upumbavu, lakini ujinga sio tusi. Lakini kitu kibaya unakuwa mjinga alafu unakuwa goigoi. Goigoi ni mtu kama zwazwa tu fulani likikaa kama bubusa hivi, hilo ndio goigoi. Sasa ili goigoi likanipigia simu likaniambia, Mwaipopo, unajua wewe sasa utafungwa. Na kwa nini mnakuwa mnawatishia watu jela? Mwingine akaniambia sasa hivi utakufa. Sasa kama ni hivyo basi tuache kuzungumza ukweli. Hata viongozi wa dini wakae kimya, wasihubiri misikitini wala makanisani. Wanaharakati wote kaeni kimya, kwa sababu mtaogopa kuuawa au kufungwa. Sasa mimi nikajiuliza, unifunge kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Unamsema Heche, unamsema Heche siku akiingia Ikulu umekwisha. Na hiyo Ikulu ataingia lini sasa Heche? Hebu tuambie, unaniambia Heche ataingia Ikulu. Heche ataingia Ikulu lini? Unaijua siku ya kuingia Heche Ikulu? Na kama lengo lake kuingia Ikulu kuja kufunga watu, hawezi kupata Ikulu. Hawezi hata kwa dawa hawezi kuipata. Ikulu ataisikia tu. Ikulu ni sehemu takatifu, wanaingia watu watakatifu walioteuliwa na Mungu, waingie Ikulu. Alafu akaendelea mbali akasema nilivyomshinda kwa hoja kwenye simu yangu. Anasema hata kama akila, kwani si za kwetu, kwani hela za CCM? Mimi sizungumzii CCM hapa, sio msemaji wa chama. Msemaji wa chama yupo. Msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yupo. Mimi nazungumzia taifa, nchi. Kwa hiyo unakiri kwamba ni kweli alikula mali za Chadema, lakini Chadema sio cha Heche, sio mali ya Heche. Chadema ni chama cha Watanzania wote, na ndio maana Watanzania wanalalamika. Kinapaswa kiongoze na watu wenye adabu, watu wenye nidhamu. Sasa unaponijibu majibu hayo, unaonyesha ni dhaifu kwamba ni kweli unakiri Heche anaikimaliza chama, anatumia mali za chama kwa maslahi yake. Anatumia udhaifu wa watu wasiokuwa na uelewa na ujinga kujinufaisha. Na mimi nitake niwaambie vijana wa Chadema na wakeleketwa na wahuni mliojazana Chadema, baadhi yenu mko wahuni, jitahidini sana kuwa mnachuja mambo. Jitahidini sana kuwa mnachuja mambo. Yaani ukiangalia kwa sura tu ya kawaida, Chadema ni vigumu sana kuja kushika serikali, na hata hamwezi kuaminiwa na umma, kwa sababu mambo kama haya ya wewe kwenda kwa mfanyabiashara anakupa dola 200,000 alafu hutaki watu waseme, unatujengea nini sisi? Na wewe ni kiongozi na unasema wewe ni kiongozi wa kisiasa, unataka nchi uende Ikulu. Sasa ukipata nchi ni ya kwako. Ndio maana tunatahadharisha umma wa Tanzania kwamba huyu mtu siye afai, kwamba Heche hafai kuwa kiongozi, na huu ni tatizo. Na mimi niseme kwa kumaliza, wakati ule wa uchaguzi ndani ya chama niliwatahadharisha sana wanachadema, nikawaambia mnamtoa Mbowe mtapata matatizo makubwa sana. Wakaniambia wewe, nikamwambia mnamtoa Mbowe mtapata matatizo. Mbowe ni comrade, Mbowe ni mwanachama, Mbowe ni mtu mwenye maarifa, Mbowe hayuko kwenye chama kutafuta maslahi yake. Mbowe alikuwa kwenye chama kwa ajili ya kutengeneza siasa tu basi. Ndio kilichomweka bwana Mbowe. Mbowe ana maisha toka mtoto yuko nyumbani kwao na maisha. Sasa huwezi kumlinganisha Mbowe na Heche. Kuna watu wameingia kwenye vyama hivi vya siasa vya upinzani ni kutafuta maisha tu. Ndio kina Heche hawa, kina Lissu, ni kutafuta maisha. Huu ndio ukweli, sio kuwatetea watu, kutafuta maisha yao. Na ndio maana wakipata fursa ya kuwapiga watu wanawapiga kweli kweli, wanawapiga kweli kweli. Sasa kwa sababu mimi nauelewa, siwezi kukaa kimya, siwezi kukaa kimya kwamba muendelee kuwadanganya Watanzania waendelee kuumia, haiwezekani. Sasa maamuzi yangu na maoni yangu, mimi nimesema toka juzi, naomba vyombo husika ikiwemo TAKUKURU imhoji Heche vizuri sana, hii pesa aliyopewa na Nilesh anayotuhumiwa ni kweli au sio kweli? Kama sio kweli basi, kama ni kweli hatua kali za kisheria na nidhamu zichukuliwe, iwe mfano kwa wanasiasa wahuni kama hawa. Kama ni kweli, kama ni kweli Nilesh amefanya haya, sheria ifuate mkondo. Na kama sio kweli, basi utaratibu mwingine utafuata. Utaratibu mwingine utafuata. Na yule aliyesema kwamba alitoa pesa Nilesh, na hata atawajibika kwa upande wake. Lakini sidhani kama mtu mwenye akili timamu anaweza akatoa habari kama hizi kwenye vyombo vya habari kwamba Nilesh katoa pesa kampa Lissu 200,000, alafu habari ziwe za uongo. Mimi siamini kama zitaweza kuwa za uongo. Siamini. Kuna pesa ya kuweza mtu kumtengenezea propaganda ya uongo kama dola 3,000, 4,000, 5,000. Hicho ni kitu cha kawaida. Hata mimi unaweza ukanipa wewe na haina shida. Lakini dola 200,000 ni hela nyingi. Kwa chenji ya sasa ukiwa na dola 100,000, 200,000, karibuni milioni 4 inakwenda milioni 5. Au sio baba? Karibu milioni 4 na kitu. Dola 200,000 ni milioni 4 na kitu. Tunaitafuta milioni 500. Milioni 400, sio 4, sio milioni 4. Milioni 400 na kitu. Tunaitafuta milioni 500. Kama ni nyumba unajenga nyumba ya kiofisa, unanunua kiwanja kizuri, eneo zuri, na nyumba unajenga nzuri, na gari nzuri ya kutembelea, na pesa inabaki ya kufanyia biashara. Sasa hii pesa sio ndogo, ni pesa yenye agenda maalum. Sio pesa ndogo, ni pesa yenye agenda maalum. Kwa Nilesh anatakiwa arudishwe nchini. Tunaomba vyombo husika itumike hata Interpol imrejeshe nchini ili kuja kutoa ufafanuzi, sio kujibu. Hajashtakiwa, kuja kutoa ufafanuzi wa hili ili Watanzania Wajue ukweli uko wapi. Ni kweli anavurugwa, anachafuliwa, au tuhuma hizi ni za kweli? Watu wajue, lakini sio kwa mnatisha watu kwamba wewe utafungwa, wewe Samia kitoka. Mimi sikutumwa na Rais Samia bwana. Mimi Rais Samia hakunituma na wala hahitaji kunituma. Rais ana vyombo vyake, vyombo makini, vyombo muhimu, vyombo imara. Anavituma, vinachunguza na vinafanya kazi usiku na mchana. Lakini mimi kama mdau wa amani Mtanzania, mkeleketwa wa amani ya Tanzania, lazima niseme hiyo pesa angekuwa amefanya, amechukua labda waziri mkuu. Hiyo pesa angekuwa amechukua rais kafanya hayo mnayosema kufanya. Hiyo pesa angekuwa amechukua mtoto wa rais. Hiyo pesa angekuwa amechukua waziri wa mambo ya ndani. Hiyo pesa angekuwa amechukua kada wa CCM, katibu wa CCM au makamu mwenyekiti wa CCM. Singekuwa Nongwa. Nyie mngetulia, mngekaa kimya. Mngekaa kimya. Lakini kwa sababu imechukuliwa na mtu ambaye unampenda wewe, unamtaka wewe, sio inaotaka kanuni. Hatuwezi kwenda namna hiyo. Unaona akisemwa Nongwa, utafungwa, tusitishane. Marufuku kutishana. Tusitishane. Hii ni nchi yetu sote. Kama alivyosema yule jamaa jana, pesa ya benki, benki sio pesa ya serikali, ni pesa yangu, yako na yule na ya yule. Sasa hayo mambo ya benki siwezi kuyaingilia mimi, watajua watu wa benki, lakini ninachozungumzia ni hiki kwa kiongozi wa umma, kiongozi wa chama cha siasa, unachokisema ni chama kikubwa kinataka kushika dola, alafu unaonekana makando kando ya wizi na ufisadi wa namna hii, alafu watu wakae kimya. Kwa sababu gani?